Kadhia ya mwisho ni kadhia ya Yussuf al-Qaradawi rahimahullah. Hiyo ni kadhia ya nne na mpaka ya tano, lakini nitaiashiria na kama nishaigusagusa sana kuhusu Yussuf Qaradawi. Hii ndio kadhia nimesikia hata unaahidi kwenye audio yako kwamba ndio tutaijikalia. Mimi kwa Yussuf Qaradawi mpaka hivi na kukhalifu kwenye mambo mawili ili tujue tunazungumza nini. Jambo la kwanza, na kukhalifu kusema kwamba Yussuf Qaradawi kufa kwake tufurahi, na kukhalifu kwa hilo. Na dalili nilizoomba wenzako ambao walikutumia meseji zangu, dalili nilizowaomba haukuleta hata moja, umeleta zile zile zenye wameleta wenyewe. Kitu kingine cha pili na kukhalifu kwa Qaradawi kusema ni mtu wa bidaa, hilo ningali likhalifu. Kusikia audio yako hii nimefika nazidi kubainikiwa kwamba hali ya Yussuf Qaradawi ni kuinyamanzia mpaka ulama wazungumze. Hiyo ndio rai yangu.
Da'wa salafia inasema lazima unayesoma kwake umjue. Dai gani wa kisalafi hii dunia tulionayo leo hii? Mwana wa chuo, yani kijana gani, mtalibu ilmi yupi salafi ambaye yutabi'u ulama, anayewafuata wanawachuoni leo hii asijue hali ya Yussuf Qaradawi? Nani huyu?
Naam, umesema vizuri, unataka kusema mwanachuoni ukafanya sema talibul ilm asiyejua hali ya Yussuf Qaradawi. Hapo umesema vizuri, talibul ilm gani asiyejua hali ya Yussuf Qaradawi? Tena talibul ilm nadhani kwamba nakusudia upande wa watu wenye kukazia katika tabdii. Hapo sawa, unaweza anza kuwa wote wanambadilisha, wale wenye wanakazia katika hiyo point wanambidiisha. Ama ulama rasikhun sijaona hilo, kwa sababu mimi manhaji yangu katika kumbidiisha mtu nimeshaitaja na nitaitaja vizuri. Kwanza mimi nafuata ulama ambao wako mu'tadilin, ndo manhaji hata kwenye hadithi katika jarh wa ta'dil pako ulama mutashaddidin wanajulikana, hawakubaliki kauli yao mpaka walete hoja au wawafikiwe na wengine, na pako mutasahilin, na pako wakati kwa wakati, na kwenye tabdini hivyo pako wakaziaji, na ili nitalibainisha. Wakaziaji wakimbidiisha Yussuf Qaradawi hatukubali, lakini leta wale ambao wako kati kwa kati kwa leo, kwa sababu Yussuf Qaradawi alikuwa mtu wa leo. Naomba uniletee kauli ya Ibn Baz au niletee kauli ya Ibn Uthaymeen au niletee kauli ya Sheikh Al-Abbad Fauzani. Kama Qaradawi ni mubtadi, nitakubali, mimi nitakubali. Kisha watu walikurushia meseji zangu, hadahumullah, Allah waongoze, wamechochea fitna. Sijui nia zao kwa kweli, tunawachia nia zao kwa Allah. Lakini kama nia zao ilikuwa ni fitna, watubie, na kama nia zao ilikuwa wanataka labda wao hawakuweza kunielewesha, waliona kama wote nielewesha, basi Allah walipe kadiri ya nia zao. Lakini niliposikia radu zako hizi, nimewaomba mimi ni kwamba nitafutieni kauli ya alim katika ulama kibar munsif, muadilifu, ambaye tunamjua kwa ukatikati wake, mkubwa kiumri. Hii ndio manhaji yetu, mkubwa kiumri, wale wazee waliokita, anayesema kwamba Qaradawi ni mubtadi, mkubwa kiumri. Hii ndio manhaji yetu, tunafuata jumhur alkibar almu'tadilin. Haya mambo matatu tuyazingatie sana, ni muhimu. Tatolea dalili. Anasema kama Qaradawi ni mtu wa bid'a. Wao wameletea kauli ya Muqbil, sawa, tukusikie kwanza.
Kabisa hiyo ni sahihi, lakini kadhia ya kufurahi kufa kwa Al-Qaradawi itabaki pale pale. Wewe endelea kumpaka mafuta na endelea kuwaonyesha wanafunzi wako katika Zoom ya kwamba hana tatizo, msimfurahie kwa kufa kwake, huzunikeni. Wewe endelea kuhuzunika kwa kifo cha watu wa bidaa, endelea kuhuzunika kwa kifo cha watu waliopotea.
Hajawahi kusikia maulama wakimbidiisha al-Qaradawi. Sisi tunasoma kwa kauli ya nani? Ya Sheikh Muqbil rahimahullah, dhalun mudallun dalalan mubina, ni mpotevu tena upotevu wa wazi. Tosha hiyo, hata kama tamshi la bid'a angetamkwa. Kwa hiyo leo hiyo ukisema kwamba hajatamkwa kwamba yeye ni mtu mubtadi, aje mwingine naye asema sijawahi kuona tamshi linaambiwa kwamba Yusuf al-Qaradawi ni mtu fajir. Hamna. Na mwingine anasema hivi, sijawahi kusikia mwanachuoni anamwita Yusuf al-Qaradawi ni mtu fajir. Mwingine naye ataibuka kule aseme sijawahi kusikia mwanachuoni anamwita Yusuf al-Qaradawi fasik. Mala toshelea mbali tamshi la dhalum mubin. Na haya utayapata kwenye kitabu tulichokitaja cha Iskatu al-Kalbi al-Awi. Tayib, nimalizia kipengele hiki cha
Kwa hiyo mimi nimesema kwamba hakuna mtu alimbidisha Al-Qaradawi kwa sababu Sheikh Muqbil hakusema ni mubtadi, amesema ni dhal. Sifarikishi baina ya dalal na bid'a, si ndio hivyo? Hadaka Allah, Allah kuongoze na niongoze na mimi pia, kwa sababu ndio ile amesema Sheikh Suhaim. Anasema Sheikh Suhaim, min wasail ilaji dhahirati at-taqatu' wat-tadabur wat-tanahur wal-hajr التواصل بين المؤمنين عامة وطلبة العلم خاصة. Katika njia zitazomaliza huku kutengana, kuhamana, kuchukiana, hata hizi rudud, njia ya kuzimaliza ni kuwasiliana, Waislamu kuwasiliana na wanafunzi wa elimu kuwasiliana. Fa inna hadha min a'zami al-umuri allati tualaju biha hadhihi adh-dhahira, katika mambo ambayo mtu anaweza kujikutana anaponyesha huyu mfarakano. Walbad'u bin-nasiha qabla ar-radd, na kuanza kumnasihi mtu kabla ya kumpiga rad. Pako tofauti ya nasiha na rad. Tatizo letu sisi tunaita rad ni nasiha, ma'a talattufi wal hikma, kwa upole na hikma. Idha ihtaja al-amru ila radd, ikiwa itafikia kiwango jambo hilo kupigwa rad. Kisha akasema walnaqra bitama'un kitabi al-Hafidh Ibn Rajab, tusome kwa utulivu maneno ya Ibn Rajab kwenye kitabu chake au kitabu chake alikiita Alfarqu baina an-nasiha wa at-ta'yir, tofauti ya kumnasihi mtu na kumwaibisha mtu. Kisha kaendelea akasema watathabut min sidqi an-naqil. Tu kwanza tuna yani tufanye tathabut, tuhakikishe ukweli wa aliyenukuu. Fa inna ba'da ma yaqa fi as-sahati ad-da'awiyya min al-muhatarat war-rudud wal-ilzamat wan-naqd, rudud zinazotokea nyingi, yarji ila anna al-ba'd lam yafham al-kalam al-manqul ala wajhi alladhi yuriduhu qailuhu, ni kutokamana mpiga rad hakumfahamu mzungumzaji alichokusudia. Wao wananiambia kama mimi hapa umenionyesha dalili kutoka kwa Muqbil Alwadi rahimahullah, amesema Yusuf Qaradawi dal. Sasa mimi mpaka ni aseme mubtadi, mimi sijakusudia hivyo, lakini hii kauli ya Muqbil kwenye kitabu chake Iskat Alkalbi Alawi, kunyamazisha mbwa. Subhanallah, kunyamazisha mbwa yenye kufoka, nyumbani tunaita yenye kufoka, alimu anaita mbwa. Da, unwani ya kitabu tu tutosheke na kauli ya Sheikh Yasir Barhami. Sheikh Yasir Barhami kuna mauqi yake inaitwa As-Salafi. As-Salafi anasema Iskatu al-Kalbi al-Awi, kuita kitabu hivyo kuinyamazisha mbwa yenye kufoka. Fala narda bihadha al-unwan wala hadha al-uslub fi an-naqd, haturidhiwi unwani wala sio uslubu wa kukosoa huyo, kuita kitabu kizima mbwa.
Unamkosoa alimu unamuita mbwa kwenye unwani. Wako ulama walimradi Qaradawi, kuna makosa Qaradawi, si tutetee makosa yake, wala kufanya makosa sio maana yake ndio tunaruhusu makosa yake yafanywe, kama kile tulivyotoa mfano. Ukiwaambia watu wamfuate Qaradawi, maana yake wamuombe rehma papa. Kila alimu kuna kosa lake, sawa. Ana makosa Qaradawi, yakosolewe, yanabainishwa, kama jinsi wako wengi wana makosa. Ulama waliandika vitabu, ulama munsifini, vitabu wakavita majina mazuri na wakamkosoa Qaradawi vizuri na wakamuita kwa majina ya heshima. Ndio huyu Sheikh Fauzani hafidhahullah, Saleh al-Fauzani aliandika kitabu kizima anamkosoa Qaradawi akakiita Al-I'lam binaqdi kitabi al-halali wal-haram. Ndio kitabu likita, sikiliza hiyo uslubu. Hata mwenyewe ukiona kitabu unasikia uroho kusoma yaliyomo. Al-I'lam binaqdi kitabi al-halal wal-haram. Ndanimo alikuwa anamuita Qaradawi kwa majina mazuri ya kumheshimu. Sheikh Fauzani kwenye kitabu chake Al-I'lam binaqdi kitabi al-halal wal-haram fi al-Islam, kwenye mukaddima, chapa yangu hapa ni karatasi ya 5, alipokuwa anamtia lawama Qaradawi kwa khalifu ulama na kuleta kwal mbovu mbovu kwenye kitabu chake hicho, amesema maneno ya heshima na adabu, akasema wa huwa kitabu al-halal wal haram fi al-islam faqad kharaja muallifuhu ash-shaykh Yusuf al-Qaradawi an ara'i al-a'imma fi kathirin min masailihi ila aqwal shadha. Mwandishi wa kitabu hicho ametoka, mwandishi wa kitabu hicho Sheikh, ameita hivyo Sheikh Yusuf Qaradawi, katoka kwenye rai za maimamu akaenda kwenye qaul shadh au dhaifa thubut, au ambazo zimethibiti kwa udhaifu, au manhula madsusa ala qailiha, au ni kauli ambazo kasemiwa uongo ambaye amenasibishwa kwa mahalu shahidi. Anamuita kwa majina mazuri lakini anamkosoa makosa. Hivi ndio gisi elimu inatuomba jamani. Ama Sheikh Al-Albani alipofanyia kitabu chake takhrij, kile kitabu chake cha Al-Halal wal Haram, kuna kitabu chake anakiita Ghayatul Maram, amefanya takhriji ya kitabu cha Sheikh Al-Qaradawi, si alivyomuita kwenye mukaddima karatasi ya 3 anasema amma ba'd fahadha takhrij wada'tuhu li ahadith kitab al-halal wal haram fi al-islam للشيخ الفاضل الدكتور يوسف القرضاوي. Hichi kitabu changu na nasafisha, yani maana yake naweka kwenye sahani hadithi kwenye kitabu cha Halal Haram, Al-Halal wal Haram katika Uislamu cha Sheikh mzuri. Hiyo ndio Sheikh Albani anamuita Sheikh mzuri Dr. Yusuf Qaradawi. Kwenye karatasi ya 12 kwenye Ghayatul Maram kwenye mukaddima, Sheikh Albani akasema الحلال والحرام، anasema قد جاء في كتاب الحلال والحرام غير قليل من الآراء والأفكار التي ذهب إليها المؤلف حفظه الله. Katika kitabu hichi Al-Halal wal Haram, mwandishi Allah muhifadhi Qaradawi, yani Allah muhifadhi Qaradawi, hivyo ndio anamwombea dua Sheikh Al-Albani. Ameenda akakariri masala mimma huwa min mawatini nizaa faqad yuqiruha qaum wa yunkiruha akharun. Kazungumza mambo ambayo watu wanaweza kayakubali wengine wakayakataa. Kullu hasba ma indahu min ilmin wa fiqh lilkitabi was sunna. Kila mtu akazungumza kutokamana na jinsi alivyo, jinsi elimu yake ilivyo kwenye kitabu na sunna, wa maarifa bisahihiha wa saqimiha, na kujua sahihi na zisizokuwa sahihi, wa turuq listidlal bil adillati shar'iyya, na njia za kuchukua dalili kwenye hukumu ya sheria. Karaihi fi dhabaih ahli kitab, amejuzisha kama kisa alivyojuzisha kuhusu rai yake kuhusu vichinjwa vya wana wa kitabu, wasuwar waqtinaiha, na picha na kuziweka nyumbani, wa alatu tarab walghina biha, na miziki na ala zake, na masail mengi ambayo Bwana Qaradawi amekariri kwenye kitabu chake hivyo. Halu shahid Sheikh Al-Albani ameita kwa jina lizuri. Aya, Sheikh Ibn Baz anamuhusia Qaradawi. Sheikh Ibn Baz huyu Anamwambia Qaradawi, inna kutabaka. Qaradawi ameandika maneno kwenye mauqi yake, inna kutubaka laha waznuha wa thiqluha fi alalam alislami, vitabu vyako Qaradawi vina uzito wake kwenye ulimwengu wa Kiislamu, wa taathiruha fi muthaqafihi wa shababihi, na vitabu vimeathiri kwa vijana na watu wenye kupenda kusoma kwenye Uislamu. Walidha nahtaju minka ila mazidi min atahari watathabut, tunakuomba uzidi kutazama vizuri na yani maana urejelee masala umeandika humu. Sheikh Qaradawi anasema wa hadhi shahadatun min ash-Sheikh al-Jalil a'tazu biha, huku ni kunishuhudia kuzuri kwa shekhe mzuri Ibn Baz kwangu. Thumma dhakara ash-Sheikh anna wizarat al-i'lam عرضت عليه كتاب الحلال والحرام لينظر فيه يفسح له أم يمنع. Sheikh Ibn Baz akasema wizara huko Saudia ilimletea kitabu akitizame, je, kizagazo au kiziwiliwe? Wayara Sheikh anna fi alkitabi thamaniyata masail intaqadaha almashayikh fi almamlaka. Sheikh Ibn Baz akamwambia Al-Qaradawi, pako masala manane kwenye kitabu chako hichi hawayaridhii mashekhe mamlaka Saudia. Akayataja hayo masala, mathalan kama kufunika uso, mziki, picha, Muislamu kumpenda kafiri, kunywa sigara, mpaka masala manane yote kajitetea kuhusu ya masala katika risala yake. Almuhimu, Sheikh Ibn Baz baadaye kakiacha kitabu kikauzwa hapo mamlaka, hawajamuita dhal mudil. Huyu ni Fauzan, huyu ni Ibn Baz, huyu ni Albani, na hao ndo kibaru ulama almunsifin. Inakuwa ni vigumu sana kukubali maneno ya Muqbil kwa Qaradawi, kwa sababu Muqbil hajambidiisha Qaradawi tu. Kwenye kitabu kimoja kiitwacho Mawqif Ulama al-Jarh wa Ta'dil min Jarh al-Aqran, amekiandika Imad Ali Abdussamii Hussein. Katika hichi kitabu Muqbil Alwadi'i alimtaja Ibn Baz kama ni mubtadi. Sasa wanakubali kama Ibn Baz ni mubtadi. Ndio maana Sheikh Al-Albani aliposikia baadhi ya kauli za Muqbil, sikia maneno alisema kuhusu Muqbil.
شيخنا للأخ مقبل بن هادي في كتاب له اسمه الصحيح المسند من دلائل النبوة، فهو في المقدمة يصف الشيخ محمد رشيد رضا بالضلال، يعني يقول هو يعني كان ينضم إلى الأندية الماسونية، فذكر اللي هم أضر على الإسلام، فذكر محمد جمال الدين الأفغاني الرافضي هكذا تسميته، والشيخ محمد عبده، وقال محمد رشيد رضا وليس كسابقيه في الضلال. يعني نعم،
يعني هما أضل ولا هو أضل؟
لا، هما أضل منه.
سامحه الله. نحن بلا شك لا نؤيد الانضمام إلى أي جماعة، خاصة إذا كانوا معروفين بالمروق عن الشريعة، لكن نحن نتصور أن المسألة قابلة للاجتهاد. فأنا أظن في السيد رشيد رضا، وهو قد خدم الإسلام خدمة جلة، نظن به أن انضمامه إلى الماسونية إنما كان باجتهاد خاطئ منه، ولم يكن لمصلحة شخصية كما يفعل كثير ممن لا خلاق له. فنسبة للضلال لأنه صدر منه خطأ وضلال، هذا أظن توسع غير محمود.
Yani manake Sheikh Muqbil kwenye kitabu chake Sahih al-Musnad min Dalail an-Nubuwa alikuwa alimhukumia Muhammad Rashid Ridha kwamba ni mpotovu, hivyo hivyo kama kisa alivyomhukumia Qaradawi. Akamuuliza Sheikh Al-Albani Sheikh Albani kwa kifupi hapa anafupiza maneno, akasema ni tawassu ghairu mahmud, yani manake kayafanya mambo makubwa. Yani Sheikh Muqbil mpaka kumuita Muhammad Rashid Ridha ni kuyafanya mambo makubwa yasiyopendeza. Kumuita kama ni dhal ni kurefusha mambo yasiyopendeza. Sawa, hivyo ndio Sheikh Albani anavyosema. Kwani ni kwa sababu Rashid Ridha alifanya kosa, lakini kuna mahasinu mengi tu, mengi. Ndio Sheikh Albani anasema. Akaendelea anazungumza mpaka akafikia kusema,
لذلك أرى أن هذا في غلو من الكلام،
Sheikh Albani anasema kwamba anaona kama Muqbil yuko na kuzidisha kwenye maneno, al-ghulu fi al-kalam.
ينبغي أن يصدر من مثل أخينا هذا المقبل. وعلى كل حال تريد صديقا لا عيب فيه وإن عود يفوح بلا دخان.
Anasema ni ghulu katika maneno, kumwita mtu mpotovu kwa sababu alifanya kosa na yeye kuna mahasin mengi, kuna mazuri mengi. Anasema lakini ndio hivyo, hakufurahia maneno kama hayo kutoka kwa Muqbil, lakini akaimba shairi turidu sadiqan la aiba fihi, unataka rafiki asiyekuwa na aibu. Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu alam, Sheikh Muqbil anapomjeruhi mtu inabidi paje watu wengine ambao wataayid. Tajrihi yake haikubaliki hivi hivi, maana ni nzito kwa kweli. Na ukitazama hata kwa Abu Hanifa alikuwa na maneno magumu sana mazito Sheikh Muqbil, kinyume na gisi masalafu walivyokariri. Allah mrehemu. Haya, sasa tumsikie Sheikh Fauzani. Sasa aliulizwa kabisa kuhusu Al-Qaradawi na Suwaidan, alijibu aje?
الله إليكم. هناك بعض الإخوان ممن ينتسبون إلى طلاب العلم والسؤال، إذا تكلمت في بعض الأشخاص كالمسمى طارق السويدان القرضاوي وحذرت منه مما له أشرطة، قال لك هذا نفع الناس بأشرطته فلا يجوز أن تتكلم فيه، فما رأي فضيلتك؟
Huyu muulizaji anauliza kuhusu Al-Qaradawi na Suwaidan. Mtu akizagaza mathalan kanda za kuwatahadharisha na vinginevyo. Sheikh Fauzani, una rai gani kuhusu hizo habari? Anajibu
واجب أن نبين الغلط والخطأ، نبين الغلط والخطأ ولا ننظر إلى الأشخاص.
anasema cha muhimu ni kubainisha kosa, lakini majina achana nayo, acha watu usiwaseme, bainisha tu makosa.
وكونه حصل له بعض النفع لا يمنع أنه بين ما عنده من الغلط
Anasema kama pako mazuri walifanya kina Qaradawi kina Suwaidani, haikatazi kuzungumza makosa yao.
من الخطأ من أجل أن يجتنب، أو من أجل هو أن يتراجع أيضا.
Lazima makosa yao bainishwe, kwa sababu huenda wakajirejea au yale makosa watu wakajiweka mbali nayo. Makosa yasemwe, lakini watu kuwatukana nini?
وكوننا نسكت عن أخطائه ونقول إن له نفعا وله فائدة ونسكت عن أخطائه هذا غلط، ولا يجوز السكوت عن الأخطاء.
Anasema haijuzu kunyamazia makosa.
تبين الأخطاء لأجل أن تجتنب، ولأجل أن صاحبها يتنبه فيتركها.
Makosa yazungumzwe kwa sababu watu wajikinge nayo na mwenye nayo anaweza kajirejea.
ولو سكت العلماء عن بيان الأخطاء لا انتشر الخطأ وانتشر الغلط وانتشر الشرور الكثيرة، فلا بد من
Ulama wakinyamanzia kuzungumza kosa, shari zitazagaa na makosa yataenea.
البيان. وليس غرضنا الأشخاص أو التنقص للأشخاص،
Anasema kubainisha makosa ni muhimu, lakini lengo sio kubainisha kuwasema watu. Lengo sio kuwasema watu, ni makosa. Sema yale makosa waliofanya, taja makosa bwana, kosa hili, kosa hili, hili ni kosa, alifanya kosa. Malengo sio mpaka useme watu.
إنما غرضنا حماية الدين، حماية الدين دون مجاملة لأحد. نحن نحمي
Anasema cha muhimu ni kuitetea dini, kuilinda dini, pana kusema watu. Na ndio gisa alivyosema ta Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam, kwenye kitabu chake kwa na mradi al-Khina'i. Naam.
ديننا ونحمي عقيدتنا من الأخطاء ومن الأقوال الضالة، وديننا أهم علينا من الأشخاص،
Anasema lazima tutetee akida yetu na makosa na fikra mbovu mbovu. Hatuhitaji watu kuzungumza watu.
نراعي ديننا ولا نراعي الأشخاص
Tunachungana na makosa, tusichungani na watu.
إذا اقتضى الأمر، لكن مع استعمال الأسلوب الحسن والحكمة والدعوة بالتي هي أحسن.
Anasema unaweza kuzungumza watu, lakini kwa sharti ikiwa imehitajika kuzungumza, lakini kwa hikma, kwa usulubu mzuri. Unaona yale maneno nimesema mwanzo.
لا شك أن هذه الأمور مطلوبة، الدعوة بالتي هي أحسن، استعمال الأسلوب الأمثل، ودون التجريح ودون هذا شيء مطلوب،
Anasema kuzungumza kwa watu kwa maneno mazuri, kwa usulubu mzuri, jambo linahitajika bila ya kujeruhiana, ya kuambiana maneno mazito.
لكن لا بد من بيان الحق، رضي من يرضى ويسخط من يسخط.
Lakini kuibainisha haki lazima, aridhia atakayeridhia, chukia atakayechukia.
نعم.
Hii ndio manhaji ambayo tunataka sisi, manhaji ambayo tumekuta mashekhe wakubwa wakubwa kwayo. Ndugu zangu,
Tayari ashatahadharishwa na maulama na maneno magumu juu yake. Nitakusomea maneno ya Sheikh Rabii hafidhahullah alipokuwa anasherehesha kitabu cha Fathul Majidi kanda au kaseti ya 5, aliposema baada ya kuulizwa akasema, alladhi ana a'rifuhu, Sheikh Rabii, ambalo mimi ninalijua, anna al-Qaradawi, kwamba huyu Qaradawi, kutubuhu, vitabu vyake, fiha dalalatun kabiratun jidda, ndani yake kuna upotevu mkubwa sana. Ndo anasoma Abdul Hamid sasa. Sheikh Rabi anasema vitabu vya Yusuf al-Qaradawi vina upotevu mkubwa, ndivyo anavyovisoma bwana Abdul Hamid, kwa sababu yeye anavisoma vitabu hivyo, alafu hali anayemsoma hajui kama ni mwanasunna au sio mwanasunna. Yani yeye anavisoma vitabu vya Yusuf al-Qaradawi hali ya kuwa sijui hali yake, yani mtu wa sunna au sio mtu wa sunna, hata nisome. Sheikh Rabi anakuambia vitabu vya huyo bwana unayekaa naye uko chumbani na vitabu vyake, fiha dalalatun kabiratun jidda.
samahaka Allah, Allah kusamehe. Kwanza kusema kwenye vitabu vyake pako upotovu haina maana kwamba ndio yeye ameshakuwa sasa mpotovu, yeye ashakuwa mubtadi, haina hiyo maana. Na ndio maana Sheikh Saleh bin Abdul Aziz Al Sheikh hafidhahullah akasema katika maneno yake marefu nikiakata, albid'atu hukmun shar'i, bid'a ni hukumu ya kisheria, walhukmu ala man qamat bihi biannahu mubtadi' hadha hukmun shar'i ghalidh. Yani kusema kama kitu ni bid'a ni hukumu ya kisheria, na kusema mtu ambaye alifanya bid'a kwamba ni mtu wa bid'a ni hukumu ya sheria nzito. Unasikia pako tofauti ya kitendo kuwa cha bid'a na mtu kuwa mtu wa bid'a. Lianna al-ahkam ash-shar'iyya taba lilashkhas, hukumu za sheria zinafuatana na watu. Al-kafir wa yalihi mubtadi', kuanzia kwanza kafiri, kisha hukumu ya pili bid'a, wa yalihi al-fasiq, kisha hukumu ya kufuatia muovu. Wa kullu wahidatin min hadhihi inma yakunu al-hukmu biha li ahli al-ilm. Haya mambo kusema mtu ni kafiri au ni mtu wa bid'a au ni mtu muovu, watu wa elimu ndio wanayasimamia. Li'annahu la talazum baina al-kufri wal-kafir, kwa sababu hakuna ulazima ukafiri na kafiri. Yani kitendo kuwa cha ukafiri na mtu kuwa kafiri, kitendo cha ukafiri acha mtu awe ni kafiri, hakuna ulazima. Ndio maana tuko tunawatahadharisha watu wawe makini sana, hasa wale wenye kuwa na nukuu. Sasa mtu anakata ka video kako na jambo la shekhe amesema jambo la ukafiri, akisha anaunganisha na hukumu ya shekhe alipohukumu kama hilo jambo ni ukafiri. Moja kwa moja watu wakiona ile wote wanafanya fasiri kwamba yule aliyesema ile jambo la ukafiri kafiri. Hiyo hali ni hatari sana. Watu wenye wanatengeneza kama video wawe makini kweli. Ni hatari. Anaendelea sema Sheikh Saleh, Falaisa kullu man qama bihi kufr fahuwa kafir, sio kila mtu ambaye kafanya ukafiri ni kafiri. Huyu ni Sheikh Saleh. Sheikh tunamkubali sote, pande zote, pande ya kukazia na pande ya nyingine ya uadilifu. Anaendelea anasema thunaiya ghairu mutalazima, ni vitu viwili havilazimishani. Walaisa kullu man qamat bihi bid'a fahuwa mubtadi, sio kila mtu mwenye kifanya bid'a ni mtu wa bid'a. Hivyo ndio alisema Sheikh Saleh kwenye kitabu ambacho tumeshakikariri mara nyingi. Amenukulu Suleiman Bakhail at-taqrir fi hukmi wa khuturati at-takfiri wat-tafjiri. Tumsikie sasa Sheikh Albani amenakish na mmoja katika watu ambao wanamkubali sana Rabia katika hukumu zake za kubidiisha.
تتبنى رأي الدكتور أو أسلوب الدكتور؟
لا، أنا ما أتبنى، بس أريد أن أرى
عفوا عفوا
الشدة.
عفوا، أنت الآن يعني كما يقولون عندنا في الشام نصف الكلام ما عليه جواب، فهل فهمت ماذا أعني بقولي أنت الآن؟
نعم.
فاصبر عليها.
طيب.
أنت الآن تتبنى أسلوب الدكتور الربيع.
أنا ما أتبنى، أنا أقول نعم.
ما يا أخي الله يهديك، أصبر علي.
طيب. نعم. طيب.
أعني حينما تقول أنه لا شدة في أسلوبه، إذا أنت تتبنى هذا الأسلوب.
Yaani huyu ni mwanafunzi amesikia Sheikh Albani anasema kwamba Rabi', Dr. Rabi' hafidhahullah yuko na maneno mazito, yani ana maneno mazito sana ambayo hayamstahiki mtu ambaye amemkusudia. Huyu mwanafunzi anamkatalia Sheikh Albani, anamwambia hapana, mimi sikubali. Sheikh Albani anamwambia, je, wewe unaukubali msimamo wake huyo? Yeye anakataa huyo mwanafunzi. Sheikh Albani anamwambia sasa kama unaukataa anaambia wewe unaukubali msimamo huyo na maneno mazito ya Sheikh Rabia, unakubali hivyo?
طيب.
كيف تقول لا؟
ما أنا أنفي الشدة عنه،
Huyo mwanafunzi anasema mimi nakataa kama Rabia hana ugumu wa maneno.
سبحان الله،
فأريد أن أرى الشدة أين هي.
ما
Anamnakish Sheikh Albani kwa ugumu sana, kwa uzito, na hili tunaliona hata kwa wanafunzi ambao wanakazia katika kubidiisha. Wanafunzi anakuja kukunakish labda kwa mwalimu wake, anatumia maneno magumu kweli. Ili nilikuwa naliona kwa Sheikh Albani, subhanallah, nikasema na sisi itabidi tuvumilie, na kwa mashekhe wengine vijana hawa ambao wako na shida kwa kweli kwenye mazungumzo wanapokutana na watu ambao hawawafiki kwenye manhaji. Allah tuongoze.
فائدة من إعادة الكلام إلا إذا لم يفهم بعضنا بعضا.
طيب. طيب.
Mpaka Sheikh anambia hautaki niseme tusifahamiane, hakuna faida ya kuongea ikiwa ni hivyo.
أنا فهمت الآن منك، لكن أنا أقول بناء على ما سمعت منك أنك تتبنى أسلوب الدكتور في رده على سيد القطب وعلى الأخوان المسلمين وعلى كل المنحرفين على السنة.
نعم.
Anasema mimi nakuelewa, Sheikh Albani anamwambia mimi nakuelewa kwamba unakubali njia ya Rabi' anapomradi Sayyid Qutbi na Ikhwan Muslimin, wale ambao ni Ikhwan Muslimin, wale ambao Qaradawi ilikuwa yemo na wengine wenye kupinda kwenye sunna, wewe uko pamoja nao, uko pamoja na Rabi' katika uslubu wake anavyowaradi. Jamaa anasema ndio.
صحيح هذا الذي تقول؟ طيب، الآن هل يصح أن نقول عن إنسان إنه قال هذا عن هوى ونحن ما شققنا عن قلبه؟ هذا أولا.
Analaumu hapa Sheikh anasema vipi mtu akifanya kosa tumhukumu kama amefanya kwa matamanio na sisi hatujapasua roho yake?
ألا يكفينا في أسلوب الدعوة أن نقول أن هذا خطأ أو هذا ضلال، وبلاش نتعمق إلى ما في القلوب وأن نقول إنه قال ذلك عن هوى، وبخاصة بعد أن انتقل إلى رفيق الأعلى، إلى رحمة الله وفضله. أسألك أنا الآن،
Ni kama masala yetu. Anasema hivi kweli tunaweza tukamsema mtu kwamba amefanya hichi kitu kwa matamanio ya nafsi, Haitutoshi kusema tu kama mtu alikosea, hasa hasa huyo mtu ameshajifia zake yuko kwa Allah, kama hivi Qaradawi kumhukumu kwamba alifanya kitu kwa matamanio na yashajifia.
هذا من أسلوب الدعوة اللينة التي مهدنا لها آنفا ببعض الآيات والأحاديث؟
Anasema huu ni uslubu kweli mwepesi ambao tumeuchukua kwenye da'wa, kwenye hadithi tumetoka kuzisoma kabla kidogo.
هو يقول عن هوى،
أنت بتقول هكذا،
والكتاب موجود عندك ووعدتني به،
أنت ماذا نسبت إلي؟
ده في كتاب الشيخ ربيع
Mwanafunzi anasema mimi nataka unipe dalili maneno mazito ya Sheikh Rabi. Anamwambia Sheikh Al-Albani.
وعلى خير. فالناس يقولوا خلص الشيخ ناصر يقول هذا أسلوبه غير صحيح، عنده شدة. فنحن نريد نرى الشدة أين هي؟ كتاب أضواء إسلامية، أضواء إسلامية على عقيدة سيد قطب.
في كل كتبي، في
Mwanafunzi anasema sisi tunamhesabu Sheikh Rabi kwenye khairi, lakini watu wanasema basi Sheikh Nasr Al-Albani ashasema kwamba Rabi iko na ugumu, iko na uslubu wa kukazia.
كل كتبي الشدة موجودة.
عندكم أضواء
Mwanafunzi anasema eti kwamba tunamhesabu Rabi kwenye khairi. Sheikh anasema nionyeshe ugumu kwenye vitabu vyake. Sheikh Al-Albani anambia vitabu vyake vyote kuna ugumu. Sasa mwanafunzi anaomba kile kitabu cha Adwa'ul Islamia cha Sheikh Rabi.
لعله في لك ملاحظة في هذه النقطة، هي في خطوط واضحة.
كان في ورقة يا أخوان كتب للشيخ
الآن هنا يقول فهذا يبين إصرار سيد قطب على الطعن في أصحاب رسول الله وإصراره على الاشتراكية الغالية التي قررها في هذا الكتاب، وإصراره على رمي المجتمعات الإسلامية كلها بأنها مجتمعات جاهلية أي كافرة.
Ananukuu maneno ya Sheikh Rabi Imam Al-Albani kwenye kitabu chake Adwa'ul Islamia. Said Qutbi ni kama ndio jamaa ya Qaradawi, ndio mwanzilishi wa kundi lile la Ikhwan Muslimin. Anasema eti Said Qutbi amesema jamii yake ni jamii ya ujinga. Rabi akafasiri hilo la ujinga, maana yake anakusudia kama ni jamii ya kikafiri.
هذا مش شدة؟
Sheikh Al-Albani anamuuliza mwanafunzi, huu sio kukazia kwenye maneno?
أي كافرة.
ما قال الجاهلية، ما قال
يا أخي لا تكرر الكلام، الله يرضى
Mwanafunzi anasema ugumu wa maneno uko wapi? Anaambia si ai kafiri, yani kuita kufasiri kama jahili ni kafir.
عليك، خلينا في اللفظة التي نحن نتباحث فيها الآن. أنت تعرف أنه في الحديث الصحيح إن فيك جاهلية، هل هذا معناه أنه هو كافر؟
Anamwambia kuna hadithi Mtume alimwambia sahaba, wewe uko na ujinga. Je, Mtume alimwambia kama uko na ukafiri?
لا.
طيب،
Akasema hapana, kwa sababu yeye Rabia amefasiri kauli yake Said Qutbi aliposifia jamii yake ya Masri kama ni jahili, akafasiri kama ni ukafiri yeye Rabia. Ndio akamwambia hapana, hii ni ugumu maneno.
فإذا السيد قطب وصف مجتمعه بأنه مجتمع جاهلي، مجتمعه مجتمع جاهلي، من أين لنا أن نفسر وأن ننسب إليه أنه يكفر هذا المجتمع؟
حينما
Anasema Said Qutbi amesifia jamii yake kama ni jamii ya ujinga. Kwa nini sisi tunamfasiria maneno yake kwamba alikusudia ni jamii ya ukafiri?
قال هؤلاء المؤذنون الذين لا إله إلا الله،
نحن هنا الآن، لا تجيب لي من برا يا أخي، نحن نناقش العبارة التي بيننا، ولكل عبارة ملاحظتنا فيها ونقاشنا فيها إلى آخره.
طيب أيوة،
أنا أقول الآن المجتمع جاهلي يقال أي كافر، نحن نقول أي كافر، هل هذا لين؟
بالنسبة للكلمة هي ما هي صحيحة، بس بالنسبة لما سبق.
يا أخي الله يرضى عليك، يعني نحن نقول كل كلمة وكل عبارة هو متشدد فيها.
طيب
أنت نفيت
Anamwambia mimi nakwambia kwamba kila neno le Rabi anazungumza pako ugumu wa maneno.
آنفا أنه يكون في كتاباته شدة، وأنك ما رأيت فيها شيئا من الشدة. هذا شيء من الشدة، وحسبك اعترافك الآن، وهذا من فضلك.
Anamwambia je, huyu sio ugumu wa maneno kumfasiria mtu amesema ujinga nafasi kama anakusudia ukafiri? Mwanafunzi akasema ndio. Sheikh Albani anamwambia sasa, wewe ulikuwa ulikataa mwanzo kama hana ugumu wa maneno, lakini hivyo umekubali na hii ni fadhila yako. Naam, sahihi wallah. Kwa sababu mtu akiwa na ushabiki kusema kubali ni sio jambo lepesi. Kwa kifupi, tufaradhishe kama Rabi' alimbidiisha Qaradawi. Kwenye maneno ya Rabi' pako shida. Ndio maana Sheikh Albani kwenye maneno mengine akasema fi kulli kutubi Sheikh Rabi' al-Madkhali shidda nahnu ma'ahu ilman wa lasna ma'ahu usluba. Sisi tuko pamoja naye kielimu, lakini hatuko pamoja naye njia ile ya kukariri elimu, njia ya kubidiisha, hatuko pamoja naye. Na ndivyo kisi Sheikh Al-Abbad amesema. Sheikh Abbad alimwambia Rabi' kwamba alikuwa anajishughulisha mwanzo na elimu, lakini mambo yameingia ya kufarikisha masalafiyin, sio jambo ambalo ni lizuri, kama nasiha ashughulike na mambo mengine. Kwa hiyo utakapotuletea ushahidi wa kumbidiisha Qaradawi, usituletee ushahidi wa Rabi' Muqbil, tuletee ushahidi wa Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Mufti al-Mamlaka Abdul Aziz Ali Sheikh, tuletee ushahidi wa Fauzan, Abdul Muhsin Labad, haya kibar ulama wale ndio tuletee ule ushahidi wa wale, kwa sababu ni ulama mu'tadilin munsifin. Hakuna mtu alisema kama wako na tashaddud, sijaona hilo katika kubidiisha. Ndio maana mimi nikasema mpaka leo sijaona sehemu kwamba Qaradawi tumsifu ni mtu wa bid'a. Mpaka hivi naona ulama wamenyamaza. Alikufa ulama wakanyamaza. Sijaona alimu hata mmoja anasema, hasa ulama kibar anasema Qaradawi tufurahi kwake, labda khutba za vijana wa Kiyemen na wale ni ndio hao hao. Hatuwezi kufuata khutba za vijana wa Yemen. Tuleteni ulama wakubwa walikita katika ilmu. Ama kufurahi kwa kufa kwake, kama utaleta dalili, si Mtume alifurahi kwa Abu Jahal, akafurahi kufa kwa Abu Jahal, masahaba akafurahi kufa kwa Hajjaj. Hajjaj, Abu Jahal na Qaradawi wako wapi? Tofauti sana mashariki na magharibi, subhanallah. Abu Jahal ni kafir fi nar, ama Hajjaj ni mtu alikuwa anamwaga damu nyingi kwa makusudi bila ilmu. Lakini wako ulama walimwaga damu kwa hilo, kina Abu Hanifa aliingia kwenye mavita na nini, Qaradawi ameingia kwenye mavita akamwaga damu, lakini alikuwa iko na tawil, yeye anatetea, anajua kama ndio kutetea dini, hauwezi kumfananisha na wale. Ndio tatizo letu sisi kwa leo, tunachanga sukari na chumvi. Imenukuliwa, ameandika Imam Ibn Hibban kwamba eti alipofikiwa na habari, anasema Imam Ibn Hibban eti sami'tu Sufyan ath-Thawri wajaa na'yu Abi Hanifa faqala alhamdulillahi alladhi araha almuslimina minhu. Alipojiliwa na kifo cha Abu Hanifa alifurahi, akasema namshukuru Allah ambaye kauokoa Uislamu na shari ya Abu Hanifa. Kwa hiyo haya ni maneno ya masalaf, mtu akiyatazama inabidi aurudilie ulama, sio kuyachukua hivyo hivyo tu. Hivi tutaambia kwamba tufurahie mauti ya Abu Hanifa. Wako watu wengi walimkhalifu Sufyan katika hili, watu wengi walimkhalifu Sufyan katika hili. Ndio maana hata Sheikh Suhaimi akasema السلف رضي الله عنهم قد سبق من بعضهم في بعض كلام كثير منه في حال الغضب.
Wa minhu ma hamala alayhi alhasad. Ulama wa kisalaf kuna maneno mazito mazito wametupiana. Kuna nyakati walikuwa wakisema kwa hasira kama wanadamu, na kuna wengine walikuwa wanasema kwa hasad. Hao ni masalaf kama kisa alivyosema Ibn Abbas wa Malik bin Dinar na Abu Hazim. Wa minhu ala jihati at-ta'wil mimma la yalzamu al-maqul fihi ma qalahu al-qa'il fihi. Na kuna wakati amesema kwa njia ya istinbat, na maneno yale yanakuwa hayamlazimu yule aliyemtupia nayo, mpaka kafikia kusema waqad hamala ba'dhum ala ba'd bisayf ta'wilan wa ijtihadan. Kuna baadhi ya masalafu walibebeana mapanga wakabebeana nini ta'wilan wa ijtihadan, yamejitahidi, sio kama kile kuua kwa Hajjaji. Hajjaji alikuwa si mwana ilmu, lakini alim anaingia vitani, yeye anaona kama kwenye jihadi, kumbe amekosea. La yalzam taqliduhum fi shay'in minhu duna burhan wa hujja, haifai kuigia tu maneno kama haya masalaf, kusema tayari walifurahi kifo cha Hajjaj, walifurahi kifo cha Ashtari Nakhai, na sisi tufurahi kifo cha Qaradawi. Maneno hayaendi hivi. Haya maneno ameyasema Ibn Abdul Barr kwenye Jami Bayani al-Ilm wa Fadlihi. Ndio maana mimi ukanitia dosari tena ukashangaa sana kusikia nimeulizwa kuhusu Qaradawi, nikasema sijui, waulize ulama, ukasema tanaqudh, ni mgongano,
Nimeona tanakudati mimi zake, nimeona magongano ya maneno kwake, yani ni maneno yanagongana, huku anasema hili na yeye anasema hili. Ndio maana nasema yawezekana kabisa katika tanakudati yake moja, yeye hajui kwamba Qaradawi ni mtu wa sunna au si mtu wa sunna, hajui. Katika maandiko aliyozungumza, aliyoandika katika mahala pamoja, ameandika ya kwamba hamjui Yusuf al-Qaradawi kwamba ni mtu wa sunna au sio mtu wa sunna. Muumini wa kweli, salafi sunni. Ikiwa mtu hujui hali yake, madha taama ikiwa mtu humjui huyu ni mwana sunna au sio mwana sunna, watakao ufanye uibabadue, uitafute hali yake. Ukiona hali yake ni nzuri, endelea kusoma kwake, fuatilia. Ukiona hali yake mbaya, muache. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, ikiwa humjui hali yake, je, hakuna wengine waliozungumza hayo aliyozungumza unaowajua wazuri kuliko hata yeye? Kama wapo, unatakiwa uende ukasome kule, umwache huyo, ubakie na hali yako tu ya kwamba bado namfuatilia huyu mtu. Sasa Abdul Hamidi hadani Allah iya anasema ya kwamba yeye hamjui Qaradawi ni mtu wa sunna au sio mtu wa sunna. Kisha akasema labda waulize maulama, labda waende wakaulize maulama sasa, lakini yeye alipo pale hamjui. Sasa swali la kuchekesha, wewe humjui, alafu labda waulize maulama, kaifa dhalik, inakuwaje? Wewe mtu huyu humjui kama ni mtu wa sunna. Aliyekwambia sio mtu wa sunna nani? Aliyekwambia ni mtu wa sunna nani? Bila shaka kutakuwa kuna mtu aliyekufundisha kwamba huyu ni mtu wa sunna. Kuna mtu alishakuelekeza kwamba huyu sio mtu wa sunna. Vipi tena useme kwamba labda waulizwe maulama? Takhabuti huko nasema kujichanganya kwa masala.
wala sio kujichanganya. Nimekunukulia huko nyuma maneno ya Ibn Baz, alimwandikia Qaradawi kitabu chake kukiacha kizagae mamlaka. Nimekunukulia mpaka Qaradawi alimwandikia Ibn Baz akamwambia, kama kitabu changu kinakatazwa kuingia kwa sababu ya mashekhe wamekikhalifu, mbona Albani anawakhalifu na vitabu vyake vinauzwa? Kwa hiyo hapa kadhia ni kwamba ulama wameendelewa na nukuu kwenye vitabu vya ulama ambao wamefanya bid'a nyingi, Bali wengine wakajipiga kwenye kifua wakajigamba, kama Imamu Zamakhshari alikuwa anajigamba, akija kutembelea kwako akipisha hodi, kisha man anakwambia Zamakhshari al-Mu'tazili, ni Zamakhshari Mu'tazili, anajigamba kwa itizali yake, kwa bid'a yake. Lakini ndio hao ulama wananukuu kutoka kwake. Sheikh Al-Albani anukuu maneno kutoka kwake. Tunaona Sheikh kina Sheikh Abdul Muhsin, kina Sheikh Fauzan, Sheikh Al-Abbad, wananukuu kwenye vitabu vyake. Tunaweza kanukuu, tunge nukuu kila neno kwenye vitabu vya ulama, tunavyonukuu kwa baadhi ya mashekhe ambao imeonekana kwamba walifanya bid'a nyingi, wananukuu kwenye vitabu vyao, wanafaidika kwenye vitabu vyao. Ama ile kauli yako ya kusema kwamba walikuwa wanasoma kwa kukosoa, ikiwa anasomesha kitabu namo anakosoa vile kama Fathul Bari sawa, lakini anapokariri masala anukuu, anaweka kwenye kitabu chake masala anukuu, sema Zamakhshari amesema hivi kwenye tafsiri za Zamakhshari amesema hivi, Sheikh Albani anaandika na wengineo. Kwa hiyo mtu unaweza kusoma kitabu ambacho kiko na makosa fulani, wala si tatizo. Ama mimi kusema wawaulize ulama, pia nikasema sijui hali yake. Haya maneno yangu ndio misingi ya ulama. Haya maneno yangu yote yako na hoja na kauli za ulama mpaka leo nayasema, hapana kwa ukaidi, lakini kwa hoja. Allah tukinge na ukaidi. Ama kuhusu kuambia waulize ulama, kwanza mimi ndugu yangu aliyekutumia meseji zile nimemzania khairi, yuko mamlaka. Nikimwambia uliza ulama, Sheikh Abadi yuko na darasa zake kila siku pale Nabawi, anaweza kaenda kumuuliza amekufa Qaradawi, tufurahi tusifurahi? Sheikh Abadi atoe fatwa. Kwa nini ulama wamekaa kimya wakubwa? Hatujiwazi hivi, hatujifikirii. Kwa nini ulama wanakaa kimya kwenye kifo cha Qaradawi? Wako na madarasa usiku na mchana, hatujasikia hata mmoja anatangaza jamani tufurahi kwa kifo cha Qaradawi. Haramain ndio zile mbili, mbona hutuba haijatolewa tufurahi kwa kifo cha Qaradawi? Ni mpaka Yemen ndio itolewe, watoe hutuba. Wakina nani hawa wanatoa hutuba tufurahi kwa Qaradawi? Kwa nini? Huenda sababu ni mbili. Ya kwanza ni pale penye shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri amesema kwenye Rifqa Ahli Sunna, Rifqa Ahli Sunna, inda sual talabati al-ilm عن حال أشخاص من المشتغلين بالعلم ينبغي رجوعهم إلى رئاسة الإفتاء بالرياض لسؤال عنهم. Wanafunzi wa ilmu, mnapotaka kuuliza kuhusu mtu mwenye kujishughulisha na ilmu, rudieni kwenye baraza la mashehe Riyadh mkawaulize wa hal yurja ilayhim fi alfatwa wa akhdh alilm anhum au la. Ukitaka kumjua mtu, rudi kwa baraza la mashehe wakubwa waulize, je, huyu mtu tuchukue fatwa kwake, tuchukue elimu kwake? Waman kana indahu ilm bi ahwali ashkhas muayyanin yumkinuhu an yaktub ila riasati al-ifta bibayan ma ya'lamuhu anhum linadhari fi dhalik. Sasa ikiwa hata mtu wa kawaida ukijua hali ya alim katika ulama kama ni hali mbaya, waandikie vigogo wazee waliokita kwenye elimu, waambie huyu mtu mimi niona kadha kadha, mnasemaje? Wao ndio wanakufika wanakupa jibu. Sio tu mtu anajikalia zako tu msikitini ni mubtadi na mwenye hivi kweli salafi hamjui Qaradawi. Masala ni masala khatira, ulama wanasema masala ya kubidishana, masala mazito, sio masala tu kama mtu anatafuta karanga. Waliyakunu suduru tajrih والتحذير idha sadara yakunu min jihatin yu'tamad alayha fi alfatwa. Anapojeruhiwa mtu ilitoke kwenye sehemu ambayo inategemewa kutoa fatwa. Wa fi bayan man yu'khadh anhu al-ilm wa yurja ilayhi fi al-fatwa. Yani tuchukue mambo kama haya kwa watu ambao tunawategemea kwenye ilmu. Wala shak anna al-jihata allati yurja ilayha al-ifta fi al-masail hiya allati yanbaghi ar-ruju' ilayha fi ma'rifati ma yustafta wa yu'khadh anhu al-ilm. Hii hao ndio watu tutarejelea. وألا يجعل أحد نفسه مرجعا في مثل هذه المهمات فإن من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. Anasema mtu asijiweke nafasi kama hii, ni mambo mazito haya ya kusema fulani mtu wa bid'a, sio mambo ya kawaida. Yaani unataka tu mimi nikae tu mtu aje uniuliza Qaradawi mubtadi, naam mubtadi, dalili yako iko wapi? Amesema Rabi, amesema Muqbil. La wallah, siwezi kwenda hivyo. Sisi tunaheshimu maneno ya ulama haya. Mpaka Maali Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz Ali Sheikh akasema falhukmu bil bid'a bi anna qail hadha alqawl mubtadi' au anna hadha alqawl bid'a laysa ila ahad man arafa sunna. Kumhukumu mtu ni mtu wa bid'a si kwa mtu tu mtu ameshajua sunna tayari, eti na salafu tulabu ilmu wale wadogo wadogo wanajua. Hapana Sheikh, ama masala mazito. Wa inma huwa li ahli alilm li'annahu la yahkum la yaf'al bidhalik illa ba'da wujudi ash-sharait wa intifa'i al-mawani'. Mtu hawezi kufikia huko mpaka sharti zienee za mtu kumwita mtu ni wa bid'a na patoke katazo, kwa sababu mpaka mtu awe mtu wa bid'a inabidi shuruti zote zimueneleza kufanya bid'a, kisha patoke katazo za kumkataza siingie kwenye bid'a, kwa sababu mtu anaweza kufanya kitu cha bid'a, lakini pako katazo linakataa kumweka kwenye bid'a. Pia mtu anaweza kufanya kitu cha ukafiri, lakini pako katazo la kumweka kwenye ukafiri. Wa hadhi mas'ala raja ila ahli alfatwa lianna ijtimaa ash-shurut wa intifai al-mawani min san'ati al-mufti. Haya masala yanarejea kwa watu wa fatwa, kwa sababu kukamilika kwa shuruti na kukosekana kwa vipingamizi ni jambo linamrudilia mufti. Akaendelea anasema maneno makali Sheikh Saleh, lihadha la yanbaghi bal la yajuzu tajasur ala alhukm bilbid'a ala man lam yahkum alayhi ahlu alilm arrasikhuna fihi. Masikia neno langu, hii ndio neno langu nimekuwa nimelichezea kile kipindi. Lihadha la yanbaghi, haifai, bal la yajuzu tajasur, wala haijuzu ala alhukm bilbid'a ala man lam yahkum alayhi ahlu alilm arrasikhuna fihi biannahu mubtadi. Haijuzu kumhukumia mtu bid'a yule ambaye wana ilmu waliojikita hawajamhukumia bid'a. Sasa ningaliki pale pale, tunaona mashekhe wakubwa walimjua Qaradawi na madhara yake, wengine walimpiga rad, wakamwita majina mazuri, Sheikh al-Fadil, al-Ustadh, bali Sheikh Albani alikuwa anamuita al-Ustadh Yusuf kwenye Ghayatul Maram. Hao ndio mashekhe munsifin. Wakina Sheikh Abad amekufa wanamshuhudia. Mbona atusikii wanasema mfarahieni ule dhal? Kwa nini vijana wadogo ndio tunakalia hivyo? Mbona ulama nyamanza? Anaendelea Sheikh Swaleh anasema bal yusaru ilayhim fima qalu wa fima taraku. Hapa ni fasi nyeti, tupaelewe. Tuende sambamba na ulama kwa yale watakayoyasema na kwa yale watakayokaa kimya. Ndio nilikuwa nawaelekeza wenzangu kwenye kundi. Jamani, nimewaambia hili neno mara nyingi. Ulama wakisema tuseme. Che ulama wanasema ndio tuseme sisi. Wakinyamaza tunyamaze. Ulama wamemnyamazia Qaradawi. Kwa nini sisi tunasema? Mimi mkiniletea kauli ya ulama wanasema ni mubtadi, achilia mbali Rabi' na Muqbil, leta wengine munsifin mu'tadilin. Mimi nitajirejea kweli? Maana mimi nimetafuta baada ya kusikia audio ile ya ustadhi wetu mpendwa Abu Raslan, nikangoja nisikie ulama wengine, nikasema naleta tu wao wawili, nikasema basi acha mimi nitafute, labda liwakosa. Nikatafuta na mimi nikakosa, labda kama kuna watu wako mamlaka watusaidie. Mimi nilipokuwa mamlaka nilikuwa namba za Fauzan, nilikuwa nampigia kila wakati nikitaka, nampigia namuuliza maswali. Naomba watu watafute namba za Fauzan wamuulize, bwana Qaradawi ni mubtadi', tufurahi kwa kifo chake, wa rekodi. Sheikh Fauzan akawa anaogopa kurekodi, wala aogopa kusema, wa rekodi aturushie. Sheikh Abadi yupo na wale mashekhe wazee wazee wakubwa pale, baraza la mashekhe lipo, waliulize swali hili. Mpaka kaendelea Sheikh Swaleh anasema waman hakama fahadha ijtihadun min, atakapokuja mtu mmoja tu akahukumu fulani mtu wa bid'a, ni jitihada yake. In kana min ahli al-ijtihad fahuwa lahu walakin la yutaba alayhi, ikiwa ni katika watu wa ijtihada amehukumu hivyo ni jitihada yake, lakini sio lazima tumfuate. Mtu mwenye hukumu kama Qaradawi ni mtu wa bid'a, sio lazima sisi tumfuate kama tujakinaika, wala msitubidiishi sisi. Yani yu'dhar fihi lakin la yutaba alayhi. Mtu mtambidiisha Qaradawi tunamuonea udhuru, lakini hatumfuati katika hiyo kauli yake. Lianna at-tab'iyya inma hiya lijumhur ahli al-ilm. Unasikia hizo nawaambieni arrasikhina fi, kufata ni wale ulama jumhur waliojikita, ndio tunawafuata hao. Sio tu mtu mmoja anakuja anambitisha Qaradawi kama muqbil tumfuata. Jumhuri ipo, mutawafirun wako. Wa in kana min ghairi ahli ijtihad qawluhu mardudu alayhi wa yusbih ijtihadan fi ghairi mahallihi. Ikiwa ni mtu sasa si hajafikia katika ijtihad, Akambidiisha mtu huyo, tunamwachia kauli yake, kama au makhutaba wa Yemen, sijui wanatokea wapi, wamesoma aje eh? Kuna khutba ziko zinarusha rushwa, sijui Sudani na nini, watu ambao hawajafika kwenye ijtihad, au tunawaachia ijtihada yao, hatuwafati. Ndio maana mimi nikasema ile saa waulize mashekhe, nilikuwa najua hizi kauli mpaka Sheikh Saleh akaendelea anasema dukhul kathir min an-nas wa khassa ba'd al-muntasibin ila al-ilm au talaba dakhalu fi masail at-tafsiq wat-takfir wat-tabdi'. Watu wengi hivyo wameingia kwenye masala ya kubidishana na kukufurishana na kuwekeana kwenye fisq. Waja'alu qawaid litabdi' laysat ma'rufa 'inda ahli al-ilm, wakaweka kaida za kumbidisha mtu hazijulikani kwa wana wa elimu, hazijulikani. Walihadha tajid anna ahli al-ilm yukhalifunahum, ndio maana utakutana ulama wanawakhalifu vijana wenyewe wanakurupuka bid'a bid'a, mashekhe wamekaa zao kimya. Mimi nilipoona watu eti wafurahi kifo cha Qaradawi nikamwambia jamani, mashekhe wamesema hivi, hatuoni. Basi hata Rabii basi tunukuleni kauli ya Rabii, ametuambia tufurahi, angaliki hai. Istadallu ala dhalika at-taq'id biadilla wa biaqwal, lakin lima lam yastadil ahlu al-ilm wa lima lam yafhamu tilka al-qawaid ala nahwi ma awrada ulaik. Mpaka Sheikh Salih anasema ni maajabu leo watu kuna kaida za kubidishana, mbona ulama hawazitumii? Sheikh anauliza, anaendelea anasema liajli anna al-fiqh ba'dahu murtabit bi ba'd, ba'dahu sila li ba'd, ni kwa sababu fiqh pako maneno yanaonekana yana mgongano, lakini yanashikamana. Ndio maana ulama utakutana ni wako kimya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaona masala ya kubidishana, masala kama ya kutafuna karanga, masala mazito, masala ambayo wanarudia kwa ulama na nasihi. Jamani, haya masala tusiyaregeze. Unanishangaa mimi eti anashindwa kutoa fatwa. Nani asiyejua kama Qaradawi ni mtu wa bid'a? Nani? Subhanallah. Sikiliza kisi ulama wanavyosema. Mpaka Sheikh Fauzani anasema eti fa anta taqul qala al-ulama bi anna hadha bid'a. Wewe ukitaka kuhukumu bid'a sema ulama wamesema. Ama an tahkum biduni tathabut, wewe kuhukumu bila kuthibiti, wa biduni rawiya, bila ya utulivu, haraka haraka tu. Yani ameshakufa Qaradawi, amesharusha tayari ni tufurahi. La la la, wa biduni rujuu ila kalami ahli alilm, bila kurudilia wana wa ilmu, fahadha akbar ghalat. Sheikh anasema ni kosa likubwa. Wa hadha yusabbib tafriqata baina almuslimin, na hii inaweza ikaleta kufarikisha Uislamu na kuzalisha uadui baina ya Uislamu, na ina madhara makubwa na kuzaniana vibaya. Masala tabdil, masala mazito. Sheikh Fauzani sehemu nyingine akasema, niko na nukuu kwenye Majmua Rasail Da'awiyya, sehemu nyingine akasema amma almughalat fi itlaq albid'a ala kulli man khalaf ahadan fi ar-ra'i fayuqalu hadha mubtadi' kullu wahid yusamma al-akhar mubtadi' wa huwa lam, mpaka mwisho. Anasema amma almughalatu fi itlaq albid'a, kuzidisha zidisha, yani kuna watu leo washajulikana, ukimuona tu huyu unangoja uitwe mtu wa bid'a, ukisikia tu sauti bwana alikupiga rad, ifate makini, yani unafuata makini, unajua nitaitwa mtu wa bid'a. Kuna watu wako hivyo. Sheikh anasema mambo ni mazito. Sheikh, kuitana watu wa bid'a ni mambo mazito, sio mambo ya kutanawa. Ndio maana utakutana ulama, ya subhanallah, mimi nishachunguza ulama arrasikhun, wale wakubwa wakubwa wazee, kusema umuite mtu ni mtu wa bid'a ni vigumu sana. Na ndio maana mimi nikasema hivi, nitafutieni watu ambao Sheikh Ibn Baz amesema ni watu wa bid'a, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, Sheikh Al-Fawzan, Sheikh Saleh Ali Sheikh, Sheikh Mufti al-Mamlaka na wengineo wa Sheikh wakubwa wakubwa wazee. Nitafutieni mtu mwenye watafute watu wenye waliwabidisha, wakiwa ni wengi utakuta ni mmoja wawili. Hii ndio manhaji sahihi. Lakini manhaji mtu anajulikana kwa kuita watu ni wa bid'a. Yani subhanallah, kuna watu yani mashekhe Tanzania walikuwa wanajulikana kwa sunna zamani, washaka kuwa watu wa bid'a wote, hawasikizwagi tena. Hivi sasa naogopa kwenye nchi yetu ya Burundi hata kuhama. Allah tusaidie. Sheikh Fauzani kwenye takrir fi hukmi wa khuturatu takfir akasema tena, walhasil anna al-insana la yanshghil bimithli hadhihi al-umur, mtu asijishughulishe na mambo ya kubidiishana. Unaniuliza mimi kama Qaradawi ni mtu wa bid'a, acha tukataza Sheikh Fauzani tusijishughulishe na mambo kama hayo. Yanshghil bi talab al-ilm, jishughulishe na kutafuta ilmu. Haya mambo ni mambo mazito. Ona kama mimi mpaka hivi sasa tunafika saa ngapi? Saa 5 ya usiku, saa 6 nakosa kwa nyumbani, kwa huku kwetu Sweden, kwa nyumbani Burundi ni saa 7 inakosa. Sikufanya kitu. Niko na nukuu huku na huku. Masala faida yake ndogo.
Kisha kesho mtu atakuja tafika anapiga tena rad. Sheikh anasema mtu tujishughulishe na kusoma ilmu, wa yahris ala alistiqama ala dini llah, tujishughulishe na kuwa na msimamo kwenye dini ya Allah, wa yanshuru alkhair, na kuzagaza khair. Wa amma kaunu talabat alilm au alshabab yashtaghiluna bitakfiri watafsiqi watabdi' fahadha sharrun mustatir. Wanafunzi wa elimu kujishughulisha na kubidiisha watu, kukufurisha watu, kuwaweka kwenye ufisq ni shari pana. Wa huwa yurithu shururan kathira, ni jambo linaloleta shari nyingi. Wayanzi'u thiqata baina almuslimin, na linaondoa uaminifu kwa Waislamu. Wayazra'u aladawata wa su'a dhann, na inaleta uadui na kusaniana vibaya, wa ghairi dhalika min almahadhin, mpaka madhara mengi sana. Tazama kwenye kitabu At-Taqrir fi Hukmi wa Khuturati at-Takfir, karatasi ya 84. Haya mambo sio mambo mazito Sheikh, sio mambo ya kawaida. Mtu ananilaumu eti sijui hali ya Qaradawi, mimi niko salafi gani? Yaani pana kurubia tu kidogo nitolewe na mimi kwenye usalafi. Allah tusaidie. Watukufu wa Kiislamu, katika masala kama haya mimi na washaurini tu tunajitahidi kukaa kimya, mpaka ulama wakubwa wakubwa wamekaa kimya, wanamjua Qaradawi kuliko hata sisi. Ni qarinuhum, ni mwenzao, waliamiliana, walikutana kwenye vikao mbalimbali, walipigana maradu, anakufa na kazao kimya. Eti sisi tunasema si ambayo tumeona juzi juzi. Ndio maana Dr. Abdullah ibn Jam'an al-Ghamidi akatoa nasaha nzuri, eti wanajuna min nari alfitan as-salimuna min wahji almihan hum man faza ila alulama, watu wenye watataka kuokoka kwenye fitna, watataka kuokoka kwenye moto wa mitihani ni wale wanakimbilia, wale ambao wanakimbilia kwa ulama. Ndio mimi nilifanya hivyo, nikakimbilia kwa ulama. Ulizeni ulama, nalaumika kwa kauli kama hiyo ambayo masalafu wanatuelekeza kwayo. Subhanallah. Walazima qaulahum, tulijilazimisha na kauli ya ulama. Wa in ishtaba alayhi shay'un min qawlihim, ukichanganikiwa na kauli ya alim, alim amesema neno haukulielewa, au kauli amesema inakhalifiana na jinsi unavyoelewa, anasema mzanie alim vizuri, kauli yako iache na chukue kauli ya ulama. Maana yake wewe, mfano kauli yako Yussuf Qaradawi ni mubtadi, tufurahi kifo chake, lakini unaona mashekhe wakubwa wenye qarinuhum, kina Fauzan wako kimya, kina Sheikh Abdul Muhsin wako kimya, kina Sheikh Saleh wako kimya, Mufti Mamlaka wako kimya. Sheikh anasema hivi, naweka kimya, chukua kauli yao. Fatajrubatu wal khibratu hum kanu ahaqqa biha wa ahlaha, maana wao ndio washajaribu. Wa idha ikhtalafat aqwaluhum lazima qaul jumhurihim, na ukiona wametofautiana, idha ikhtalafat aqwaluhum lazima qawla jumhurihim, wakitofautiana chukua kauli ya wengi wao. Wameniambia sisi tuko na kauli ya Rabi', tuko na kauli ya Muqbil. Umesema hiyo mwisho wa sauti yako ningeiweka, lakini wakati umerepa. Kwa hiyo wamesema ni mubtadi na sisi tuseme mubtadi. Mimi nakwambia jumhur wamekaa kimya. Mimi sisemi kama sio mtu wa bid'a au sisemi kama ni mtu wa sunna au ni mtu wa sio ni mtu wa bid'a. Sisemi kama ni mtu wa sunna au ni mtu wa bid'a. Mpaka vile nakwambia ningali sijui mpaka nitakapoletewa audio ya mashekhe wakubwa munsifini. Shekhe anasema wakitofautiana ulama bakia na kauli ya wengi wao, na sisi tunabakia na kauli ya wengi wao kunyamaza kwenye hali ya Qaradawi. Wasawaduhum ithara lisalama, na uchukue wingi wa ulama, fasalama la yaadiluha shay, usalama hauzidwi na kitu chochote. Anza kusema mtu anakusema sasa si mashekhe wadogo, kwa nini? Kwa nini mashekhe wadogo mnawaacha? Kwa nini amchukue mashekhe pako mashekhe wadogo wadogo tushasikia maudio yao na wanambidisha Qaradawi, kwa nini atuchukue kauli yao mpaka washekhe wazee? Anakujibu Sheikh Suleiman Ruhaili hafidhahullah, ametoa darasa lake lizuri, fiqhul fitan, fiqh za fitna, yani mtu ukitaka kujiepusha na fitna. Akasema njia nyingi, miongoni mwa hizo njia akasema eti min fiqhi alfitan luzum alkibar walhadhar mimma yanfaridu bihi sighar, kujilazimisha na ulama wakubwa, achaneni na mambo ya vijana hawa vijana wadogo wadogo. Utaona kwenye mtandao wenyewe hawajali shekhe, kwa hiyo watu wa bid'a hawajali. Umesikia maneno ya ulama kisio wanakazia.
Anaendelea Sheikh Suleiman anasema idha waqa al-ikhtilaf la siyama fima yata'allaq bil fitan falzam rikab al-akabir fi al-ilm was-sin wahdhar ma yanfaridu bihi as-sighar. Pakiwa khilaf hasa hasa kwenye masala fitna, masala yani ya fitna, kubidisha mtu ni mambo ya fitna. Sheikh, mtu amekufa, mambo ya fitna. Sheikh anasema jilazimishe na kipandwa cha ulama wakubwa katika ilmu na umri, jikinge na mambo wanazagaza labda ulama wadogo wadogo, mashekhe wangali vijana vijana. Fa inna fi shababi hidda taj'al bisahibiha ila alfitna au ta'jal bisahibiha ila alfitna. Vijana wanakuwa wako na ubabe na ukali, huwa ukali huo unawaharakisha kuingia kwenye fitna, hata wakiwa ni ulama, hata akiwa ni sheikh. Jitahadhari, huu ni msingi nyeti sana. Sheikh anatuambia, na ndio maana unaona mashekhe kina Sheikh Suleiman wanajua kama pako wakubwa zao hawasemi kitu. Mambo kama haya wanangoja kina Fauzani waseme, kina Baade waseme, lakini sisi hatuogopi maskini. Hili linashangaza sana kwa kwetu sisi. Amma alulama alkibar fahum kibarun fi ilmihim wa kibarun fi sinnihim, ulama wakubwa ni wakubwa kwenye umri na kwenye ilmu. Wama ilmihim qad jarabu alhayata, pamoja na elimu yao wameshajaribu maisha. Wankasarat fihim hiddatu shabab, wameondokewa na ule ukakamavu na ukali wa vijana. Wala waghalabat alaihim alanatu, wamezidiwa na utaratibu, hawana haraka. Fala yasturuna illa an ilmin alimuhu, hawasemi jambo mpaka wawe na elimu kwalo. Wa ra'yin ahkamuhu, rai wamejua zaidi. Fahum an ilmi yasduruna wa bilhikma lilwaqi yafhamuna walbaraka ma'ahum. Wao kwa elimu wanazungumza, kwa hikma wanatazama matokeo. Baraka iko pamoja na watu wakubwa. Na ndio maana Ibn Abbas anapokea kwa Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, albarakatu ma kabirikum, baraka iko pamoja na wakubwa zenu. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahahu al-Albani. Hadithi alipokea Ibn Hibban al-Hakim, kaisahihisha Sheikh al-Albani. Ibn Mubarak walimuuliza, wa huwa وسئل عبد الله بن مبارك وهو من هو بحضرة سفيان بن عيينة فقال نهينا أن نتكلم عند أكابرنا. Walimuuliza Sufyan bin Uyayna, Abdullah ibn Mubarak afwan, na yeye alikuwa kwa Sufyan bin Uyayna. Wanamuuliza swali Abdullah ibn Mubarak ni kigogo katika vigogo vya ilmu, lakini alikuwa kwa Sufyan. Sufyan anamshinda umri, akasema tumekatazwa kujibu maswali tukiwa na wakubwa zetu, lakini sisi sio hivyo, tumepoteza hili. Unataka mimi nijibu tu Qaradawi ni mtu wa bid'a na kuelekeza kwa kina Sheikh Fauzan kwa ulama, unanishangaa. Dhakarahu adh-Dhahabi fi siyar, kakisema hicho kisa al-Imam adh-Dhahabi kwenye Siyar Alami an-Nubala juzu ya 8 karatasi 420. Kisha Sheikh Suleiman akatoa mfano mwingine mzuri wa kuonyesha baraka inavyokuwa na watu wakubwa kiumri. Wakati Mtume swalla salam alipokufa, inafanana kama sisi hivi. Unajua mtu anapokufa watu wanakuwa na miono tofauti. Kama kisa alivyokufa Qaradawi, tulikuwa na miono tofauti. Kuna watu wanasema ni mubtadi tufurahi. Sisi tunasema sisi tuikae zetu kimya, hatungoji kufurahi. Tumuombe rehma kwa sababu ulama wamejikalia zao kimya. Mtume alipokufa maswahaba walikuwa ittirab. Anasema Sheikh Fauzan, Sheikh Suleiman Ruhail, eti wanzur wafaqaka Allah ma hasala min as-sahaba inda ittirab nufusihim, tazama jinsi walivyokuwa na mgongano kwenye nafsi zao walipofikiwa na habari ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema Abubakar amekuja, Umar yuko anazungumzisha watu. Abubakar akamwambia Umar kaa. Umar akakataa, akamwambia kaa, akakataa. Abubakar akatoa muqaddima, famala ilayhi an-nas, watu wakamgeukia, wataraku Umar, wakamwacha Umar. Faqala amma ba'd, akasema baada ya hapo, faman kana minkum ya'budu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fa inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad mat, aliyekuwa anamwabudu Muhammad ameshakufa. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, na ambaye alikuwa anamwabudu Allah yuko hai hafi. Qala Allah wama Muhammadun illa rasul ila shakirin, Allah amesema Muhammad ni mtume. Wallahi lak anna an-nasa lam yakunu ya'lamuna anna Allah anzalaha hatta talaha Abu Bakr radhiyallahu anhu, kana kwamba watu walikuwa hawajui kama hii aya imeteremka mpaka Abu Bakr alipoisoma. Fatalaqaha minhu an-nas fama yusma bashar illa yatluha, watu wakaichukua kwa Abu Bakr, Hakuna mtu isipokuwa hiyo siku alimsikia kwenye kifo cha Mtume kwenye somo aya wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, rawahu al-Bukhari. Hadithi hiyo alipokea Imam al-Bukhari. Sheikh Suleiman anatoa faida, anasema fa indama takallama Abu Bakr radhiyallahu anhu wa huwa al-akbar malu ilayhi ma mayli awatifihim lima yaquluhu Umar radhiyallahu anhu. Tazama vizuri, Abu Bakr alipozungumza na yeye ni mkubwa kuliko Umar, watu walikuwa wanamsikiliza Abu Bakr, pamoja na kuwa matamanio yao ilikuwa ni kwenye kauli ya Umar, kwa sababu Umar alikuwa anasema mtume hakufa, na watu ndio wanatamani hivyo asiwe amekufa. Unajua kuna wakati watu wanatamani kitu si sahihi, lakini watu wanaking'ang'ania, hasa watu wakienjoy kitu, basi tunaenjoy huyu mtu au mtu wa bid'a, tunang'ang'ania. Hata ulama tukataza, hata ulama wakae kimya. Kwa hiyo Umar alikuwa anasema mtume hakufa, watu wakamkubali kwa sababu wanataka asife, abaki pamoja nao. Abubakar akaja akamwambia amekufa, kwa sababu ya ule ukubwa wake watu wakamsikiza. Hii ndio akhlaq as-sahaba, ndio tabia ya maswahaba. Kwa hiyo na sisi tuchukue hii tabia, ndugu zangu, tunyamaze. Ulama wakinyamaza, tunaona ulama walimpiga rad Qaradawi kwenye vitabu tofauti, hakutuambia vile vitabu tusivisome, mpaka Qaradawi mwenyewe anajitetea, anasema kitabu changu kimepata kabuli pindi Sheikh Albani alipokifanyia takhriji, kimefika kinazagaa ulimwengu mzima. Qaradawi anajisemea mwenyewe hivyo. Sasa Sheikh Albani mpaka akifanyia takhriji kitabu chake alikuwa anataka nini? Sasa kitahadharisha tu, akasema mimi natahadharisha Islam msikisome. Ukifanya takhriji. Sheikh Fauzan akifanyia anakosoa masala kadhaa. Maana yake nini? Sasa tuambie tukisome isipokuwa masala. Sasa unalaumu mimi kusoma vitabu vya Qaradawi. Na Sheikh Fauzani kitendo chake hicho ni wazi anaturuhusu. Sheikh Al-Albani ni wazi anaturuhusu. Haya yote nilikuwa na ushahidi nayo, lakini nishasema mengi na mpako mengi ningeyasema, lakini wal qadru yakfi. Hicho kiwango kinatosha. Allah tuongoze kwenye haki, tuone kuwa ni haki na tuweze kuifuata, na tukinge na batil na tuonyeshe kama ni batil tuweze kuiacha. Wada'an wa wada'an wa ila multaqa in lam yahul min haili. Ya rabbana askina fasiha jannatik wan nara najina minha birahmatik waghfir lana ma kana min dhunubina وزين الإيمان في قلوبنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.